Naam, karibu mtu wa Mungu ambaye unanitazama wakati huu, ninakukaribisha kwenye kipindi maalum ambacho katika kipindi hiki ninakupa mwongozo wa maombi ya Anza Mwaka na Bwana. Na maombi haya ni maombi ambayo lengo lake ni kuombea mambo mbalimbali ambayo Mungu ametupa na hasa kuombea mwaka huu wa 2024. Nami ninakukaribisha mahali popote ulipo, ninakukaribisha na usisahau kuwajulisha watu wengine na kuwapa taarifa za kipindi hiki. Usisahau kushare na kuwatumia watu ujumbe huu. Leo kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, na leo ikiwa ni siku yetu ya 6 ya maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, leo Mungu ameweka ndani yangu ujumbe wa kuombea watoto wetu. Najua watu wengi sasa wana watoto wengi ambao wako mashuleni, wale ambao wana wanafunzi wako mashuleni, wengine ni wanafunzi wao, wewe mwenyewe ndio mwanafunzi ambao wananitazama, na leo nitakupa agenda ambazo tunaweza kuomba tunapoombea watoto wetu ambao ni wanafunzi, au wewe ambaye una mwanafunzi mahali popote alipo, nitakueleza ni nini ambacho tuombe. Najua kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anakusaidia unapomwombea mtoto wako, lakini leo natamani pia niseme na mimi kile ambacho ndani yangu ninasikia ili kukushirikisha mambo ambayo unapoombea mtoto wako. Tunapoombea wanafunzi wetu, basi tukumbuke kuwaombea, tukumbuke kuombea maeneo hayo kwa sababu ni maeneo ya muhimu sana. Kwa hiyo nitakueleza kwa haraka kwamba tuombe juu ya nini. Na nataka nikuambie tu mtu wa Mungu, ifike mahali unapoomba kwa ajili ya watoto wako uombe kitu kimoja baada ya kingine. Na ifike mahali usiombe kwa grupu tu kwamba nawaombea watoto wangu vile walivyo, alafu ifike mahali kama wanasoma upate muda wa kuomba kwa ajili ya elimu zao, kama ni wafanyakazi upate muda wa kuombea kazi zao, upate muda wa kuombea afya zao, upate muda wa kuombea ndoa zao, upate muda, yani ufike mahali unaomba kitu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo leo nataka tuombe kwa ajili ya wanafunzi wote ambao wako mashuleni ama wako vioni, tuombe kwa ajili yao. Na jambo la kwanza ama agenda ya kwanza tunapoomba kwa ajili ya watoto wetu, namba moja, nitakueleza mambo 10 kwa haraka. Nitakueleza mambo 10 kwa haraka, lakini jambo la kwanza nataka umshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu kwa ajili ya hatua ya kielimu ambayo Mungu amempa mtoto wako. Kwa hiyo jifunze kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa kiwango hiki cha elimu ambacho umempa mwanangu. Alikuwa form 1 ameenda form 2, alikuwa la 7 ameenda form 1, ama alikuwa standard 1 anaenda standard 2, alikuwa chekechea anaenda darasa la kwanza, alikuwa mwaka wa pili anaenda mwaka wa tatu, ama alikuwa form 6 sasa anakwenda kwenye mwaka wa kwanza. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hatua ambayo umempa mwanangu ya kielimu. Lakini jambo la pili ambalo nataka tuombe kwa ajili ya watoto wetu ni kuombea ufahamu wao na akili zao. Unapoomba kwa ajili ya mtoto wako, kumbuka kuombea ufahamu wake, komboa ufahamu wake, ufunike ufahamu wake kwa damu ya Yesu Kristo na kukomboa ufahamu wa mwanao, adui asiutumie kwa namna yeyote ile, ili ufahamu huo ukabebe yale ambayo ni ya Mungu. Kwa hiyo ombea ufahamu wake, komboa ufahamu wake na funika ufahamu wake kwa damu ya Yesu. Maandiko yanasema kwenye Luka sura ya 24 ule mstari wa 45, Luka 24 mstari wa 45, Biblia inasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Adui anaweza kufunga ufahamu wa mtoto wako. Adui anaweza kufunga ufahamu wa mwanafunzi ili asielewe anapofundishwa mambo ya darasani. Na sasa unapomwombea mwanafunzi, kumbuka kufunika na kukomboa na kutakasa ufahamu wake kwa damu ya Yesu Kristo ili akapate kuelewa yale ambayo anafundishwa. Jambo la tatu, ombea kumbukumbu zake. Ombea kumbukumbu za mwanafunzi wako au za mtoto wako. Funika kumbukumbu zake kwa damu ya Yesu Kristo na kuzitakasa kumbukumbu. Funika kumbukumbu zake. Wakati mwingine adui anafanya kazi kwa kusahaulisha, roho ya usahaulifu. Mtoto anafundishwa na hawezi kuelewa na hawezi kukumbuka. Saa nyingine anaingia kwenye mitihani anasahau kila kitu alichosoma, lakini kabla ya mtihani anakumbuka, lakini akiingia kwenye mtihani basi anasahau kila kitu ambacho alifundishwa. Kwa hiyo fanya kazi ya kuombea ufahamu na kumbukumbu za mwanao. Na maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 44 mstari ule wa 7, haya yote yametupata bali hatukusahau. Haya yote yametupata bali hatukusahau. Nataka ukumbuke kuombea kumbukumbu za mwanao. Lakini jambo lingine la nne ambalo ningetaka tuombe, ombea marafiki zake, Omba juu ya marafiki wa mtoto wako, mtenge na marafiki zake, mtenge na marafiki wabaya. Mtenge na marafiki wabaya, marafiki ambao ni kinyume na kusudi la Bwana, mtenge nao na funika marafiki zake kwa damu ya Yesu. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo hebu jifunze kuombea marafiki wa mwanao. Kama ni kubadilika, kama ni kuharibika, kama ni tabia mbaya, ni marafiki zake. Kuna msemo ule unasema kwamba nionyeshe rafiki zako nitakwambia wewe ni nani. Kwa hiyo kama tunataka watoto wetu wawe salama, tuwaunganishe na marafiki sahihi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtenge mwanao na marafiki wabaya na mkutanishe na marafiki wema katika ulimwengu wa roho. Jambo la tano kwa haraka ninataka nikwambie ni kuombea shule ambayo anasoma mwanao. Hapa kwenye kuombea shule ambayo anaisoma mwanao, kumbuka kufanya maombi kwa ajili ya ukombozi wa ardhi ambayo huyo mtoto wako anasoma. Itakase hiyo ardhi ya hiyo shule kwa damu ya Yesu Kristo. Funika darasa ambalo anasoma, litakase hilo darasa na kulifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Alafu funika mabweni ambayo mtoto wako analala, funika hayo mabweni kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini takasa hiyo ardhi nimeshasema, na mtenge mwanao na madhabahu zozote ambazo ni kinyume na Mungu aliye hai ambazo ziko kwenye hiyo shule. Sina muda hapa, lakini ningekueleza kwamba kwenye shule mbalimbali kuna madhabahu mbalimbali ambazo ziko hapo, kwa sababu inategemea wamiliki wa hiyo shule wanamwamini nani, wanamwamini Mungu aliye hai. Wakati mwingine kuna madhabahu mbalimbali ambazo zimefanyika, kuna kafara mbalimbali ambazo zimetolewa kwenye hiyo shule. Kwa hiyo wewe unapoombea mtoto wako, mtenge na hizo madhabahu, mtenge na hizo kafara. Mtakuwa mashahidi ya kwamba wako watoto ambao wanapokwenda shuleni ndipo wanakutana na matatizo. Wako watoto ambao wanapokwenda shuleni wanapata changamoto. Wako watoto ambao wakifika shuleni wanakuwa na mapepo. Ziko shule zina mapepo, watoto wote wanakuwa na mapepo kwenye hiyo shule. Kwa hiyo unakuta ni kwamba au mtoto akifika kwenye hiyo shule anakuwa mgonjwa, lakini akishaondoka shuleni akarudi nyumbani ugonjwa unaisha, anapona. Lakini akishakuwepo pale shuleni ndipo anakuwa na changamoto. Ni nini? Ni madhabahu ya hiyo shule. Ni nini? Ni ardhi ya hiyo shule. Ni nini? Ni anga la hilo shule. Ni nini? Kuna vitu ambavyo haviko sawasawa kwenye hilo shule. Kwa hiyo unapomweka mwanao mahali ambapo mtoto wako atakaa miaka 4, ardhi ambayo mwanao atakaa miaka 4, miaka 3, miaka 5, mwaka mmoja atakaa hapo miaka yake, ni lazima ushughulike na hiyo ardhi, ushughulike na hiyo shule, uombee maeneo hayo yote na kuyafunika kwa damu ya Yesu. Jambo la sita, kataa roho ya hofu na mashaka na kupaniki juu ya mwanao anapokuwa darasani, lakini pia anapokuwa kwenye mitihani. Kataa roho ya hofu, kataa roho ya mashaka, kataa hiyo, ondoa roho ya hofu ndani yake. Omba Mungu ampe roho ya hofu. Unajua hofu, roho ya hofu wakati mwingine ni adui, ni pepo kabisa. Pepo la hofu linakaa hapo. Mtoto anakutana na mtihani, mtoto anamuona mwalimu anatetemeka, anatoka jasho mwili mzima na hawezi kuelewa chochote. Maandiko anasema kwenye Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 7 kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu wala roho ya woga, bali Mungu ametupa roho ya ujasiri na nguvu. Kwa hiyo omba roho ya ujasiri. Kuna hofu inaweza ikaingia juu ya somo fulani. Kataa roho ya hofu kwa habari ya masomo mbalimbali ambayo mwanao ana. Namba 7, jambo la saba, ninakwenda haraka haraka. Kataa roho ya kufeli kwa mwanao. Maandiko yanasema Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13 ya kwamba Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hauwi chini. Kataa roho ya kufeli. Muombe Mungu juu ya mwanao, Mungu amfanye kuwa kichwa na wala sio mkia. Kataa kufeli na kushindwa katika masomo yake. Jambo la 8, ombea wepesi wa kusoma, wa kuelewa na kuandika. Omba juu ya wepesi wa kusoma, wepesi wa kuelewa na wepesi wa kukataa roho ya uvivu, kwa lugha nyingine na rahisi. Wakati mwingine ni roho, wakati mwingine sio jambo la kawaida. Kuna uvivu ambao ni wa kawaida, lakini kuna uvivu mwingine ambao ni adui kabisa anafanya kazi ndani ya mtu. Kwa hiyo kataa, omba hivyo ili ikiwa ni adui anatumia hiyo roho ya uvivu iondoke ndani yake, na mwanao awe mwepesi wa kusoma, apende kusoma, awe mwepesi wa kuandika, awe mwepesi wa kujifunza. Zaburi ya 51 ule mstari wa 12 anasema umetutegemeza kwa roho ya wepesi. Alijua kuna roho ya wepesi ambayo inaweza ikaachiliwa ndani ya mtu na mtu huyo akawa na wepesi wa kuelewa. Jambo la 9, ombea na kufunika vifaa vyote ambavyo mwanao anavitumia darasani. Vifunike kwa damu ya Yesu. Zinaweza kuwa kalamu, madaftari, penseli na vitu mbalimbali vyote ambavyo anavitumia anapokuwa ni mwanafunzi, vifunike kwa damu ya Yesu, kwa sababu adui anaweza akazitumia hizo kuleta uharibifu ndani ya mwanao. Tumeona sehemu mbalimbali sana, wakati mwingine mtoto ana kalamu lakini sio kalamu, ni kitu kingine. Wakati mwingine tumeona kwenye mashule mbalimbali tumezunguka, mtoto amepewa kalamu maalum, imetoka kwa mganga wa kienyeji, amepewa kalamu ambayo inatoka Kwenye madhabahu zingine. Kwa hiyo huyo wa kwako jifunze kuombea hivyo vitu ambavyo anavitumia na kuvifunika kwa damu ya Yesu. Jambo la 10 na jambo la mwisho kwa siku ya leo, ombea afya ya mwanao. Muombee afya njema anapokuwa shuleni, kwa sababu magonjwa ni silaha ambayo adui anaweza akaitumia kuvuruga elimu na kuvuruga masomo ya mwanao. Maandiko yanasema kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 ule mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Omba juu ya afya njema juu ya mwanao nyakati zote akiwa shuleni, nyakati zote akiwa mwanafunzi. Mungu akampe kuwa na afya njema, mtenge na mabaya na uharibifu wote wa yule mwovu adui, na kataa magonjwa yote ya aina yoyote ambayo yanaweza kumfuata mwanao anapokuwa shuleni. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Mambo haya 10 yakusaidie unapoendelea kuombea mtoto wako anapokuwa shuleni. Nakutakia baraka na neema na kibali cha Mungu, ukafanikiwe na kustawi, na Mungu amwezeshe mwanao kufanikiwa zaidi. Na unaweza kuwa na mtoto ambaye ungetamani tuombe kwa ajili yake pia, kwa namba za simu ambazo unaziona, unaweza ukanitumia tu jina lake kwamba mtumishi wa Mungu, mwanangu anaitwa fulani na anasoma darasa fulani, na tuombe pamoja nawe kwa ajili ya kumwombea mwanao. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Mwaka huu watoto wako wakawe kichwa na mwanao akawe kichwa na wala sio mkia, katika jina la Yesu Kristo, amen.